Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Lakini niseme tu bodi ya wakurugenzi ya RUWASA iliidhinisha bei hizi kwa mujibu wa kanuni ya 26 kanuni ndogo ya pili ya usajili na uendeshaji wa vyombo vya watoa huduma ya maji ngazi ya jamii, yani SBIUSO, kupitia sheria namba 5 ya mwaka 2019. Aidha, kama alivyogusia pia mkurugenzi mkuu kwamba mwaka huu wa kwanza utatumika katika kuongeza uwezo wa hivi vyombo ili mwaka ujao, kuanzia mwaka ujao waweze kufanya taratibu zile zinazotakiwa, ikiwa ni pamoja na kutengeneza mpango kazi na kutayarisha bei ambazo wanadhani zingefaa. Hivyo bodi inahitaji vyombo vyote vilivyosajiliwa kabla ya mwezi Mei mwaka 2023 viwe vimewasilisha maombi yenye bei halisi kwa kuzingatia mwongozo wa kuandaa bei za maji wa mwaka 2021, yani tariff setting guidelines ambazo tumeziweka, lakini pia na mpango biashara wa kila chombo. Kama alivyosema mtendaji mkuu wa RUWASA, kwa ujumla bei hizi zimefanyiwa tathmini ya kina na inaonyesha kuwa hakuna chombo ambacho bei yake itapanda. Vyombo vingi bei zake zinazotumika sasa zitashuka na baadhi ya vyombo vichache bei zake zitabaki kama ilivyo sasa. Sasa bei zenyewe za ukomo ni kama ifuatavyo kulingana na aina ya skimu inayohudumia wananchi vijijini. Skimu za maji zinazotumia nishati ya dizeli, bei ya unit moja, yaani meta moja ya ujazo, itakuwa shilingi 2500. Bei ya ukomo ya dumu au ndoo ya lita 20 itakuwa shilingi 50, na bei ya ukomo kwa kaya kwa mwezi katika wale ambao hawana mita mpaka sasa, flat rate itakuwa ni shilingi 15,000 kwa mwezi. Skimu za maji zinazotumia umeme wa TANESCO, umeme wa gridi, unit moja itakuwa shilingi 2000. Bei ya ukomo ya ndoo au dumu la lita 20 itakuwa shilingi 40, na bei ya ukomo kwa kaya kwa mwezi wale wanaotumia flat rate itakuwa shilingi 10,000 kwa mwezi. Skimu za maji zinazotumia nishati ya umeme jua, yani sola, unit moja itakuwa shilingi 1500. Bei ya ukomo ya ndoo au dumu la lita 20 shilingi 30, na bei ya ukomo kwa kaya kwa mwezi, yani flat rate, shilingi 7,000. Skimu za maji za mserereko, yani zinazotumia gravity, unit moja itakuwa shilingi 1,000. Bei ya ukomo ya ndoo au dumu la lita 20 shilingi 20, na bei ya ukomo kwa kaya kwa mwezi flat rate shilingi 5,000. Visima vinavyotumia pampu za mkono, bei ya ukomo ya unit moja ni shilingi 1,000.
Bei ya ukomo ya ndoo au dumu la lita 20 ni shilingi 20 na bei ya ukomo kwa kaya kwa mwezi, yani flat rate, shilingi 5,000. Na kwa zile skimu za maji zinazonunua maji jumla kama ambavyo ameainisha mtendaji mkuu, kama kule mkoa wa Pwani, unit moja itakuwa shilingi 2,500. Bei ya ukomo ya ndoo au dumu la lita 20 ni shilingi 50 na bei ya ukomo kwa kaya kwa mwezi, yani flat rate, shilingi 15,000. Mheshimiwa Waziri, bei hizi za ukomo zinaendana na masharti kadhaa. Sharti la kwanza, chombo chochote hakitoruhusiwa kutoza bei zaidi ya zilizotangazwa. Sharti la pili, chombo chochote ambacho kwa sasa kinatoza bei chini ya bei ya ukomo kitaendelea kutoza bei hizo na hakiruhusiwi kuongeza bei pasipo kupata idhini ya kimaandishi kutoka bodi ya RUWASA. Chombo kinachotumia teknolojia zaidi ya moja katika uzalishaji wa maji kitatakiwa kutumia bei ukomo ya teknolojia inayochukua asilimia kubwa katika uzalishaji wa maji. Kwa wateja waliounganishwa na huduma ya maji majumbani na wateja kwa taasisi kama vile shule, zahanati, nyumba za ibada na kadhalika, bei zitakuwa chini ya bei nilizozitaja kwa 70% ya bei ya ukomo kwa kila teknolojia. Bei kwa wateja wa huduma za biashara na viwanda zitabaki kama nilizoziainisha, yaani hazitokuwa na punguzo. Gharama za maunganisho mapya yasizidi 20% ya gharama za vifaa. Mheshimiwa Waziri, naomba kuwasilisha.